Asili ya mapepo nini? Kaambia Lucifer unayemuona huyu aliasi kwa malaika mzuri, lakini anaitwa shetani kutokana na matendo yake. Kamfundisha pale, sema sasa atatokaje? Niambia anatoka kwa jina la Yesu, ndio jina pekee tulilopewa. Anza kukemea pale, nikasema sasa tusiombe hapa, wageni watakuja, twende chumbani. Ndio kwenda chumbani, kuna kitanda chake cha daktari, akija wagonjwa anawalaza. Sema sasa tumnyanyue tumweke juu. Nikamwambia dokta, hii issue sio ya kulaza kitanda cha wagonjwa. Hii ni utabibu, operation inafanyika chini. Unajua akili ina mambo mengi. Akili ina mambo nini? Inatafsiri mambo mengi. Sisemi usiitumie, kuna vitu vya kutumia akili, kuna vitu vya kuruhusu roho. Lazima ujue hilo. Nikamwambia sasa hebu tuachie. Kaanza kukemea pepo. Kemea. Jasho, kwa sababu kile chumba kilikuwa na dirisha dogo, kaanza kunitoka jasho. Yule baba alikimbia chumbani. Anakuja na kitambaa. Anakuja. Yaani daktari ameacha sasa shughuli, anakuja kunipangusa. Mtumishi wa Mungu, pole joto. Ananipangusa, nikamwambia acha. Anasema hakuna. Nakupangusa wewe endelea tu. Mimi nakemea pepo. Dakika 20 kafunguliwa mzima. Kupima hakuna cha BP, hakuna cha pressure, mtu akapokea uponyaji. Nguvu. Nguvu. Tunahitaji nguvu. Turudishe nguvu. Kwa hiyo haya mambo manne ni muhimu sana. Mahali popote nilisema jana, Mungu akitaka kushuka lazima awatakase watu. Kutoka 19 mstari wa 9 hadi wa 11 anasema Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote. Mstari wa 14, Musa akateremka mlimani akawaendea watu akawatakasa, nao wakazifua nguo zao. Nimesema jana, narudia hapa, Mungu siku zote kanuni yake hawezi akaleta uamsho akashusha nguvu bila toba. Hawezi. Naomba ulielewe hilo. Kwa hiyo tutazungumzia miaka 15, kama watu hawatubu itakuwa ni historia na lugha. Kwa hiyo toba ni ya muhimu. Hapa unaona Mungu alivyomwambia Musa, nitashuka siku ya tatu, kawaambia watu wazifue nguo zao, wajitakase, wazioshe nguo zao. Kwa leo ni kujitakasa, kujiosha, na vitu vitatu vinatuosha. Neno la Mungu linapokuhubiria hapa linakuosha. Damu ya Yesu haionekani na kuosha. Roho Mtakatifu inakuosha. Hivi vitatu vinatakasa. Jamani, mnanielewa? Sasa lazima tukubali toba. Lazima tujitakase, kujiosha. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 3. Biblia inasemaje? Na kila mwenye matumaini katika yeye hujitakasa. Tuna matumaini ya kukutana na Mungu. Tunataka tukutane na Mungu, lazima tujitakase. Tukitaka tuone nguvu, tukitaka tuone uamsho, tutubu, tutengeneze. Haleluya! Nimesema siku hii ya leo natengeneza vizuri hapo. Kujitakasa, kutubu. Kujitakasa ni tendo la kujisafisha. Toba ni tendo la kujutia dhambi ulizozifanya. Unaamua kugairi, unajutia. Kutubu ni agizo, sio hiari. Matendo 17 mstari wa 30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya hazioni. Yaani zamani, yani Mungu alichokifanya amekuacha wewe unapoyanga poyanga, unafanyanga fanyanga, sasa anakuagiza utubu. Unaweza kusema sina dhambi. Dhambi, hebu nisikilize. Hii nipata tafsiri ya Roho Mtakatifu ya ajabu sana. Niambia dhambi ni hii. Dhambi kama kuna jambo ambalo Mungu amekwambia kufanya, hata Biblia inathibitisha. Amekwambia ufanye, halafu hujalifanya, ni dhambi. Kama kuna jambo Mungu amekukataza usilifanye, ukalifanya, ni dhambi. Kwa hiyo pande mbili. Wangapi leo hawatoi mafungu ya kumi? Wengi. Dhambi. Na hii ndio dhambi ambayo inawatafuna watoto wa Mungu. Wanaomba, Baba, tupe nguvu, tupe uwezo, wakati unaiba mafungu ya kumi.
Jamani, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Roho Mtakatifu wa ajabu sana. Na hapa nitakazia sana hapa leo, kwa sababu hapa ndio penye dhambi inawatafuna watoto wa Mungu, inawatafuna sana. Sio waaminifu kwenye fedha. Muulize jirani yako, mwenzangu mwaminifu kwenye fedha wewe? Unapopata pesa mwaminifu? Jamani, hii ni operation ya Roho Mtakatifu. Nimewaambia ufunuo unapokuja au uamsho unapokuja, kuna watu tutawapoteza. Wasiotaka kutubu watapotezwa. Yaani tutawazika mapema. Lile neno aliyosema Yesu, mti usiozaa nitaukata. Hilo neno liogope. Kuna watu tutawazika katika uamsho kwa sababu iko nguvu inatembea. Sasa nataka nikwambie, kama hutoi fungu la 10 zaka, wewe umekufa. Na kama unatoa kwa kusita miezi miwili, mwezi mmoja, umelala wewe umesinzia, lazima uamshwe. Kuna watu wanalipikiza. Hiyo sasa nitashuhudia siku nyingine. Nisikilize. Sasa nilipookoka siku ya tatu nasikia sauti. Kesho kutwa unaenda kupata mshahara. Ukipata mshahara, hesabu, toa 10% ya huo mshahara, uweke kwenye bahasha, uandike jina, upeleke kwa mchungaji. Sikuwahi kufundishwa kutokutii neno, hasa kwenye kutoa. Sasa nilimwambia nikasema sawa, nasikia hiyo sauti. Baada ya siku ya tatu napata, nikaenda ofisini, kajaza sehemu ya kujaza, nikapata mshahara. Roho Mtakatifu, unakumbuka? Ambe sawa. Maana anasema na mimi, sio kwamba nilifundishwa, lakini Roho anasema. Nikakata, nikaweka. Tena lile kanisa wakati ndio la Assemblies of God liko Ibolelo pale ndio linaanza, kulikuwa na mzee mmoja lakini akiwa nafikiri alishafariki yule mzee. Miaka hiyo 30 iliyopita na moja. Kilichotokea baadaye nilipoweka kwenye bahasha nikaandika jina. Ananiambia ukifika kwa mchungaji kabisa, tulikuwa tunakuja kwenye nyumba kule Ibolelo. Utapiga magoti akuwekee mikono. Akaniambia sio hivyo tu. Chukua fedha hii, nunua sukari, nunua mchele, nunua sabuni, peleka kwa mchungaji. Nilikuwa sijui swala la kutegemeza mchungaji, lakini Roho ananielekeza. Sasa roho gani huyu anayekuwa mchoyo? Roho gani huyu anayekuwa mchoyo anakuambia usipele, usimhudumie mchungaji wako? Tikise mwenzako, unayafanya hayo. Wengine hawapendagi kuona wachungaji wao wanavaa vizuri, wanakula, wanaendesha magari mazuri. Sema wachungaji siku hizi ana sana sana. Nani aliyekuambia wachungaji ni watu hoyoi? Sisi ni watumishi wa Mungu. Tumeitwa. Mimi nimetolewa kwenye kazi, ilikuwa niende Korea miezi 6 kusomea muziki. Mungu akaniachisha. Mpaka magereza walinipa mwaka mmoja wanitazamie kwa sababu naendelea kuwa ni kiongozi kwenye magereza. Laana hiyo. Kuna watu hapa wanakaa kazi yao kuwatafuna wachungaji, kuwasengenya. Acha kusengenya wachungaji, unaingia kwenye laana. Hey, Roho Mtakatifu ananisemesha hapa ndani ya moyo. Kuna watu wanatembea kwenye laana. Tubu leo, tubu. Unakaa tangu asubuhi mpaka jioni, mchungaji yule hana upako, siku hizi amepungua, angalia alivyo, sijui nani. Uamsho utatokeaje? Wewe unamsengenya mchungaji wako, Mungu amekupa huyo. Hey, jamani, mimi nasema yale ambayo Roho Mtakatifu ananiambia, siwezi kunyamaza. Hapo nataka tutengeneze twende mbinguni. Usije ukakosa kwenda mbinguni, lazima utengeneze. Nikachukua vile vitu Jumamosi, nikaenda kwa yule mchungaji. Magereza anakula Iboleni mbali kidogo. Nilipofika alikuwa anapalilia kahawa shambani. Kijana wake akamwambia kuna mchungaji. Yule kijana wa magereza aliyekuwa karibuni ameleta kule. Kwa ameleta mizigo. Kuja, Joji vipi asubuhi asubuhi? Nikamwambia bwana, baba mchungaji, mimi mbona vipi? Nikamwambia bwana, nimesikia sauti jana. Nikipata mshahara wangu niweke kwenye bahasha. Akasema umesikia nini? Nikamwambia nimesikia sauti nikate 10% na hivi vitu ninunue nivilete kwako. Yule mchungaji alianza kutoa machozi, babu alilia. Ogopa machozi ya mchungaji. Ogopa machozi ya mchungaji, yaliye kwa wema yasilie kwa mabaya, kumtesa. Jamani, ili anakuja tu, mimi naambiwa niseme kuna operation inafanyika hapa, watu watubu.
Ndio maana vitu vyako vimesidi, biashara zime collapse, zimeharibika. Lazima utengeneze. Hatuwezi kuona uamsho kama hatujatengeneza. Ndio maana kazania hapa toba, kwa sababu ndio Mungu alichoniambia. Baada ya pale akasema huyo ni Roho Mtakatifu mwanangu, piga magoti. Nilipiga magoti. Yule mzee aliomba maombi ya ajabu sana, mchanga na siku kama tano. Baba, mbariki huyu kijana, umfanye kuwa mhubiri mkubwa, umfanye kuwa askofu. Mimi nasema mhubiri mkubwa sijui, askofu sijui, mfanye kuwa askofu. Na ndio aliyotokea yote yote hayo. Sikiliza.